Na yeye ndo nahodha Usinga nao mwenyewe kudhihirisha kwamba bado ana jambo na Yanga, na wanapita sasa kusalimiana na waamuzi pia na wachezaji wa Dodoma Jiji. Kikosi cha Dodoma Jiji chini ya Mbwana Makata, mabadiliko ya wachezaji wawili pekee, anaingia Mbwana Kibacha pamoja na Henrik Vitalis Nkosi wakichukua nafasi ya Insata Agustino pamoja na Salmin Idi Hoza. Wananchi Ramadhan Kabwili Awami ndio ambaye atakuwa anaongoza mapambano yao pale langoni, lakini mbele Saido Ntibanzonkiza na Waziri Junior Shentembo wao ndo watakuwa wakiongoza makali kwa upande wa Yanga ya Julai 3. Mbwana Makata huyo akiongoza bench. Nasruddin Al Nabi yeye ndiye coach wa Yanga. Mechi za leo zinatakiwa zianze saa 10 juu ya utawi ama saa 10 juu ya alama. Naam, karibu katika mechi ya ligi kuu Tanzania Bara. Hussein Athman ameruhusu gozi kuanza sako kwa bako kukuhadithia atakayokuwa akitokea uwanjani. Bakari Kibacha anaambiwa amefanya madhambi nje tu. Ngizwa mpira moja ndani kwa anagonga kichwa anaondoa. George Amani Wawa kwake Justin Omar Bilal anampunguza uzuri kabisa. Waziri Junior Shentemba anaichukua Nchimbi anaweka ndani kule, Shentemba poteza nafasi ya maana. King of Kilumba Waziri Junior Shentembo. Waziri Junior anageuka bado, Deus Kaseke, Mwaisa Mtumbadi, Paul Godfrey, kazi bure. Seke, Mwaisa Mtumbadi, pambano makali kweli kweli yeye na George Amani Wawa. Mwamuzi anasema madhambi yametendeka, anapiga hesabu nifanyeje? Ingiza mpira moja ndani kule, cheza mlinda mlango, kona inavushwa moja kwake tena. Anwar Mhajil Jabir anapoteza. Paul Godfrey Nyang'anyi boxer wanachukua umiliki, naambiwa kwamba ametendeka tena madhambi kwa mara nyingine. Alikwenda Henrik Vitalis Nkosi akacheza ule mpira.
Pamoja na viungo wasisogelee eneo la 18.
Waziri Junior Shentemba anawafungisha tela. Haya, ingiza mpira lakini hauna madhara aina yoyote ile. Mechi 8 unazipata kupitia Azam TV, burudani kwa wote, baba wa burudani. Weka ndani kule Anwar Mhajil Jabir, kamata mlinda mlango Ramadhan Awami Kabwili. Subiri mpaka mechi ziishe, lakini mitandao yetu ya kijamii pia unaendelea kupata burudani. Haya, Waziri Junior ndani ya 18, weka na kamata mlinda mlango Hussein Salum Masalanga. Saidi Juma Ali Makapu anaimega kwake Paul Godfrey Boxer, cheza mlinda mlango Hussein Salum Masalanga. Ah! Nyuma ya mpira yupo Saido Ntibazonkiza, Godfather wa Burundi. Ingiza mpira moja ndani kwa kamata mlinda mlango Hussein Salum Masalanga. Rudisha tena retain ule umiliki. Anwar Mahajil Jabir. Ambundo alikuwa Cleophas Anthony Mkandala yule anapoteza ile nafasi.
Dodoma Jiji waliweza kupata ushindi wa goli 1-0, goli la Hamisi Mcha.
Haya, Waziri Junior ndani ya 18 anauacha nje mwenyewe. Ah! Aliusahau mpira Waziri Junior Shentembo wakati anakwenda kumuona mlinda mlango. Piga baiskeli zile. Haya, anakwenda anawekwa chini, mwamuzi anasema foul. Nje tu kidogo ya kisanduku. Haya, Mcha gonga mtambaa panya, bado hajaondoka. Kona. Ah! Kiwa Yanga. Giza tena kona moja ndani haina mwenyewe. Saidi Juma Ali Makapu anatambaliza moja nzuri kule kwake Ditram Adrian Nchimbi, weka ndani kule, wanazuia vijana wa Dodoma, weka tena na babatiza. Justin Omar Bilal anapoteza mali ile. Haya, anaingia ndani kule Walidi Musa.
Ni lazima golikipa alalamike, mchezaji anayetumia mguu wa kushoto.
Yanga wameanza kutumia zile wings zao, ambapo Anwar Mahajil Jabir Anaibega pembeni kwake Dickson Isaac Ambundo. Ambundo na boxer anaitenga nje, Mkandala nje. Angalia vitu vitu hivyo. Alikuja mtu mzima akachukuliwa. Justin Omar Bilal akampunguza Waziri Junior Shentembo. Akaja mtu akaoga harusi ile Ditram Adrian Nchimbi. Kaja fundi mwenyewe Kandala akaigusa tu, akatambalizwa mtu hapa akafukuza. Angalia Mkandala huyo. Mguu kama kijiko vile. Anaondoka bado na mali. Anamwekea Ditram Adrian Nchimbi Duma. Duma ingiza mpira moja ndani za mlinda mlango Hussein Salma, wakati anapoteza nafasi Godfather wa Bujumbura. Hii ni ile penalty ambayo alienda kuilalamikia vijana wa Dodoma, wakiamini mpira ulikwenda kwenye mkono wa Lamin bin Omar Moro na alifaidika kwa hilo. Anageuka bado. Naam, dakika 45 za kwanza za mchezo kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Yanga zinakamilika katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma. Ngoma ngumu, 0-0. Mechi ya heshima, mechi ya kumaliza ligi, mechi ya kufunga pazia ligi kuu Tanzania Bara, mechi 9 zikichezwa hii leo. Dakika 45 za kibabe, Dodoma Jiji 0 Yanga 0. Niite Nurdin Selemani, mwenzangu Emilian Datus. Naam, dakika 45 za pili ndizo zinavyoanza. Karibu sana kwenye matukio kadhaa ambayo amebaki kulalamika tu. Nasruddin Mohamed Al Nabi sasa amesimama wima. Bakari Nondo Mwamnyeto beki wa mpira. Saido Ntibazonkiza ananyang'anywa, haya naingizwa ndani kule. Alice Nkosi Enrique anapoteza, anakataa tena. Haya, Deus David Kaseke ndani ya 18, Kaseke inawekwa pembeni sasa. Ditram Adrian Nchimbi, goal kick. Deus David Kaseke, Ntibazonkiza, haya Farid Malik pia anababatiza na kwenda kwenye mikono ya mlinda mlango Hussein Salum Masalanga. Kitasa Solex ya maana. Mkandala nje, hizo kona moja ndani kule, anakwenda juu. Ramadhan Awami Kabwili anaingia. Karie Abdallah Seif Rashid Karie anaingia kuchukua nafasi ya Hamisi Mcha Hamis. Anaanza haraka haraka wake Saidi Juma Ali Makapu anaimenya vizuri. Farid Mussa, Farid anabatiza kona na Nasruddin Mohamed Al Nabi antibiotic huyo anakwenda nje kumpisha Faisal Salum Abdallah Feitoto. Naam, za kusaza kwake Bakari Nondo Mwamnyeto, anachukuliwa Faisal Salum Abdallah Feitoto na Anwar Muhajir Jabir. Kadi ya kwanza ya njano tafanya nini? Amwekea Faisal Salum Abdallah Feitoto. Mwamuzi anatafsiri madhambi na kadi inatoka ya njano.
Sahihi kabisa, alishakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuondoka, na kwa eneo hili alikuwa anaitafuta 18.
Deus David Kaseke pamoja na Ramin bin Omar Moro anakwenda pale ili kuzuga, naingiza mpira kwa rahisi kweli kweli kwake Hussein Salum Masalanga. Yanafanyika mabadiliko mengine tena. Deus David Kaseke anakwenda nje, anaingia Tuisila Rosiri Kisinda. Anaingia tena Yakuba Sonya anaitenga pembeni kumtafuta Ditram Adrian Nchimbi Duma, anapiga mtu ile mwamvuli lakini anakataa. Justin Omar Bilal wanaondoa vijana wa Dodoma Jiji. Saidi Juma Ali Makapu awekwa moja ndani, anababatiza ule mpira.
Mwendelezo wa kazi walioianza tangu dakika ya kwanza ya mechi hii.
Yakuba Sonye ndani ya 18. Haya, anaweka moja ile pasi ile V-pass. Kisinda anakuja na clear umiliki ule Yanga wamerudisha tena. Haya, Yakuba Sonye nje ya 18 atafanyaje? Yakuba unababatiza, anaondoa tena Justin Omar Bilali, beki huyo. Cheza tena kwenda Faisal Salum Abdullah Feitoto, bado umiliki wanao Paul Godfrey Nyang'anyi Boxer anaweka ndefu, haina madhara. Hussein Salum Masalanga anadaka kwa migando. Naam, dakika 90 za mechi ya kufunga pazia ligi kuu Tanzania bara zinahitimishwa katika uwanja wa Estadio de Jamhuri hapa Dodoma. Hakuna mwamba, hakuna mbabe, timu zinagawana pointi moja moja. Hivyo Yanga anamaliza akiwa na alama 74 nyuma ya machampioni Simba wenye alama 83. Mashabiki hao wanaondoka kwenda kuendelea na show nyingine.